Nikualike katika Mshikemshike, uko nami Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Na tukianza kutazama Mshikemshike, matajiri wa Chamazi Azam FC umepata ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo uliomalizika muda mchache uliopita wakikipiga dhidi ya Fountain Gate. Katika mchezo huo magoli ya Azam FC yamefungwa na Jibril Sila katika kipindi cha kwanza, huku bao la pili likifungwa na Lassane Diao ambaye kwa kipindi kirefu hakuonekana uwanjani. Mara baada ya kukamilika mchezo huo, mwenzetu Musa Kawambwa amezungumza na makocha wa timu zote mbili ili kupata tathmini ya kile kilichojiri katika dakika zote 90.
Naam, dakika 90 zimekamilika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi na tumeshuhudia Azam FC wakiondoka na ushindi wa mabao 2-0. Ni ushindi ambao unazidi kuwafanya wajikite kileleni mwa msimamo wa NBC. Lakini hapo awali tulizungumza na makocha wa timu zote mbili na sasa nakwenda kuzungumza nao tena. Naanza na kocha Mohamed Muya ambaye yeye aliahidi ataondoka na ushindi kwa sababu wamekinoa kikosi chao vizuri. Mwalimu, ulichokiahidi hakwenda kutokea. Wapi haswa ambapo katika maeneo kiufundi Azam FC wamekuzidi leo hii?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kama jinsi wanavyosema tushukuru kwa kila jambo. Kila unapoandaa timu yako unajiandaa kwa kumwangalia opponent wako, strength yake na weakness yake. Nilijiandaa kwenda kuchukua points 3 against timu ngumu, lakini na mimi nilijitahidi kuwapa wachezaji wangu kila mbinu ambazo tunajua kwamba tunaweza tukawashika Azam, na tulitengeneza nafasi. Bahati mbaya hatukuzitumia nafasi.
Lakini wakati unatafuta japo goli la mseme la kukomboa au kutoa sare, unamtoa Selemani Mwalimu, alipata injury ama ilikuwa ni sabu ya kiufundi?
Kama nilivyozungumza awali, Selemani anatoka kwenye maumivu. Kwa hiyo huwezi kumweka muda wote, na ushamuona kabisa tayari ameshaanza kwenda down. Amekosa match fitness kwa muda wa siku ngapi hizo alizokaa nje. Kwa hiyo lazima uangalie, utafute mtu mwingine ambaye anaweza akapush. Kwa hiyo tumejaribu na wapongeza vijana wangu, wamepambana. Ukiangalia quality ya kikosi changu, yani thamani nikimaanisha na uwekezaji wa wenzetu, tumejitahidi. Mimi nadhani mashabiki wetu tunawaomba radhi, tunajipanga, tutapambana katika mechi nyingine zinazokuja.
Mwalimu, tupo kwenye dirisha la usajili. Hebu tuambie, tetesi zinasema Selemani Mwalimu anahitajika TP Mazembe, Edgar anahitajika Simba, lakini beki wako Makame anahitajika kwenye klabu ya Yanga. Kama hawa wote wakiondoka, itakuwaje kwenye kikosi chako?
Kazi yetu walimu kutengeneza kama jinsi ambavyo ilikuwa hii hapa. Nadhani umeiona timu tulipoanza, wachezaji ambao walikuwa katika kikosi cha Singida ile Fountain iliyopita walikuwa wamebakia 6 tu, lakini tukatengeneza wakatokea hawa. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, viongozi wakituletea wachezaji wengine tutawatengeneza na wenyewe. Vijana tunawaombea waende mbali wapate mafanikio. Kama watatoka, mimi sijajua kama wanatoka, lakini kama wanatoka mimi nawatakia baraka tu. Mwenyezi Mungu ajalie awafungulie huko mbele.
Lakini ofa ipo
Ofa kwa nani?
kwa hawa wachezaji.
Majibu wanatoa viongozi wangu.
Haya, shukrani.
Asante.
Haya, huyo ni kocha Mohamed Muya, umemsikia hapo akizungumza kwamba kama ofa ipo tutakwenda kufahamu kwa sababu ndio tupo katika dirisha la usajili. Naye pia kocha hapa Rachid Taoussi. You are so happy today.
Very happy, alhamdulillah.
Why you are so happy today?
Because we win. Of course, we have 3 points. And we are the first, second. And we like it because we give the gift for our fans.
Okay, tell us about the
Players play good also. Players today, they make reaction for the next game against Tabora, and I am very happy for the players in first team. And for the condition, the effort who make our board and CEO.
Okay, you are very happy with the player, but a certain player, the second goal. Yes. Tell us why you are so happy when the second goal was scored.
Very happy because all the board, the boss, Mr. Abu Bakr, give and we make meeting and we are taking one decision together to unregister Al Hassani, and they make effort, all the board, the boss, our CEO, all the board make big effort to give him his license. He has his license at 2 o'clock, huh? And we have a game at 7 o'clock. So, and I put him in the bench and I tell him, you in the first game, you must score. And he tell me, you are my father, I score for you, my father.
Alassane Diao.
Al Hassani Diao.
Thank you.
Wakali wa kulambisha asali Tabora United wametoka sare ya goli 1-1 na Coastal Union wakati mchezo wa ligi kuu NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora. Taarifa zaidi na Juma Kapipi.
Ali Hassan Mwinyi ndiyo ilianza kulifungua lango la Tabora United.
Kunako dakika ya 45 ya mchezo huu. Wakati timu zikitokea mapumziko, Tabora United iliingia uwanjani, wachezaji wakiwa na kasi ya mashambulizi ya kushtukiza na kufanikiwa kupata bao la kusawazisha kunako dakika ya 56 ya mchezo huo. Licha ya purukushani za mashambulizi ya hapa na pale kwa kila timu, lakini mabao hayo yaliendelea kudumu hadi dakika 90 ya mchezo huo. Nikapata wasaa wa kuzungumza na mashabiki wa Nyuki wa Tabora.
Sisi tunashukuru kwa sababu timu yetu imecheza vizuri. Kusawazisha huwa ni nguvu kubwa sana kwenye kwenda kusawazisha.
Kwa siku ya leo ni siku mbaya kazini. Kwa hiyo tunachukulia hili kama ni funzo, tuende tukajifunze tena palipokosea, tuende tukarekebisha, tutakuja vizuri zaidi.
Bado mna imani na timu yenu?
Sana sana, imani kubwa. Tunaenda kushika nafasi kama sio nafasi ya pili ya tatu huko, hatuwezi kukosa.
Matokeo haya kwetu ni mazuri, sio mabaya, na tunaamini timu nyingine pia zinajifunza kupitia Tabora United.
Aidha, golikipa wa Tabora United Musa Masalanga yeye akaibuka kidedea, mchezaji bora katika mchezo huo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata tuzo hii. Haikuwa rahisi, japo tunaendelea kupambana kwa sababu ligi imekuwa ngumu. Mchezo ulikuwa mgumu. Kocha amejaribu kufanya kila kitu ambacho wamefundishwa na kocha wao, mbinu zote wametumia, lakini yote kwa yote na sisi tulikuwa tumejiandaa. Mwenyezi Mungu asaidia, kila mmoja amepata pointi moja moja.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mara baada ya ripoti hiyo yake Juma Kapipi, naungana hapa na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumetoka kutazama mchezo uliomalizika sekunde chache zilizopita, matajiri wa Chamazi Azam FC wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate FC.
Yeah. Yeah.
Tumeona namna mabao yalivyofungwa, bao la kwanza hili hapo kama unavyoona, lakini Alassane Diao naye mara baada ya kutoka benchi kwa muda mrefu hatimaye tunasema ameingia kwa mguu wa kiume.
Yeah. Na sio benchi tu, hakuwepo kwa sababu inakumbukwa kwamba alikuwa na majeraha. Kwa hiyo hata leseni yake tunamsikia kocha anasema leo ndo alikamilisha na leo hii akafanya mambo. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri kwa Azam, lakini kwa mwingine ambaye ataona tu matokeo Azam ameshinda 2-0 dhidi ya Fountain Gate, anaweza kufikiri labda ilikuwa mechi rahisi. Hapana, ilikuwa ni ya jasho na damu. Kipindi cha kwanza Azam walicheza vizuri zaidi, muda mwingi wakifanya ujanja wa kutawanya mchezo kiasi ya kwamba Fountain Gate ambao safu yao ya ushambuliaji ni nzuri sana, kwa sababu kabla ya mechi hii wao ndio wanaongoza ligi nzima kwa uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao kwa asilimia 26. Wakiwa na mabao 23 wameruhusu 23. Lakini Azam, Mwalimu Rachid Taoussi akawawini kwa mtindo huu, wachezaji wake walikuwa mipira wanaenda kwa kasi moja kwa moja na wanaitanua.
Ni mwendelezo mzuri kwa Jibril Sillah ambaye ameendelea kuzifumania nyavu za wapinzani wake
Yeah. Yeah. Of course yes, na ni jitihada za kuwahi huo mpira kwa sababu Feisal Salum Feitoto alipiga vyema mpira ukachezwa akauwahi kwa kichwa, ulikuwa unaenda wavuni, lakini kuna beki Mgeveke nambari 27 alikuwa anakwenda kuuosha huo mpira. Kwa hiyo Jibril Sillah alichofanya ni kuhakikisha kwamba mpira unaenda wavuni. Tazama alichofanya Feitoto kwa kichwa, mpira unaonekana kama unataka kuingia. Baadhi ya watazamaji wako wanaweza kuamini ile si goli pengine Feitoto. Jibril Sillah alienda kumalizia. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba bao lilikuwa la Jibril Sillah. Ni mwenendo mzuri wa Azam kwa sababu walipaswa washinde. Kumbuka waliokuwa wa pili kwao Singida Black Stars walishinda. Baada ya kushinda wote walikuwa na pointi 30. Azam wakawa juu kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa kwa sababu walikuwa na tofauti ya mabao 13.
na kufungwa.
Sasa unafanyaje sasa ili kupiga hatua zaidi? Mechi hii ilikuwa lazima wapaswe kushinda na wamefanya hivyo kwao, heri kwao, maanake sasa wana pointi 33 bado wapo juu, huku wale Kura na Doto wa Kariakoo, Simba, Yanga wao wana viporo. Viporo wakati mwingine mpaka uvile vizuri vikija kuchacha, manake hii inawahakikishia zaidi kwa sababu kila mmoja ushindi za kwako. Azam alichofanya ni mwenendo mzuri wa Rachid Taoussi katika mechi za hivi karibuni.
Na hivyo viporo unavyovizungumzia ili uweze kuvila vizuri, African Food sasa hivi iko katika muonekano mpya.
Naam.
Unapopiga na juisi ile basi ndio kila kitu kinakuwa sawa.
Inakuwa burudani kabisa.
Tuangalie kwa upande wa walambisha asali Tabora United.
Yeah. Naam.
Leo asali imetaka kuwapalia wenyewe.
Ilikuwa mechi tough, mechi haswa kwa sababu kocha Makiadi leo hii alikutana na Juma Mwambusi ambaye amejipanga kumudu mbinu zake, kwa sababu Tabora United mbinu yao mbele wako wakali sana. Heritier Makambo, Yacouba Songne of course anaumwa, nafasi yake anacheza Nonga anacheza vizuri sana, Isa, lakini wakati huo wana Offen Chikola katikati wanakuwa Nelson Munganga, muda mwingi Mtego wao wanakuacha wewe utawale mpira, alafu ukija wakiuchukua, kwa sababu wale wanaowataja wana kasi sana, wanakudhuru. Ndio maana hivi karibuni wameifunga Yanga, wameifunga Azam. Hapa nataja ni bingwa wa msimu uliopita, timu namba 2 msimu uliopita ambayo imewakilisha ligi ya mabingwa barani Afrika wamezifunga. Singida Black Stars ni timu ambayo inafahamika msimu huu wako vizuri sana, ni ngumu, wametoka sare ya 2-2. Yaani katika mechi 5 zilizopita kabla ya mechi ya leo walikuwa wametoa sare moja ambayo dhidi ya Singida Black Stars, nyingine zote wameshinda. Pointi 13 kati ya 15, performance ya 86%. Wanakutana na Coastal Union, lakini leo hii walitanguliwa kufungwa. Wameshikwa katika mbinu zao katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili walikuja kivingine, ni hasa baada ya kufanya mabadiliko kwenye mabeki wa pembeni. Walimtoa Nasri ambaye Nasri Kombo alianza kama beki mbili, alipotoka alafu akamchukua Faria Ondongo akaenda kucheza pale, kule kwingine kacheza mtu anaitwa Nguya. Mashambulizi ya mara kwa mara kupitia pembeni wakasawazisha bao, mechi ikaisha 1-1.
Bila kwa sekunde chache, bila kuwavunjia heshima
Ndio.
Tabora hatuwezi kuiweka timu katika yale madaraja ya juu, lakini kwa namna ambavyo wanacheza katika mechi zao, kwa kifupi sana, wamekuwa na tabia za kibingwa.
Yeah. Che. Kwanza yes, kibingwa ushindani mkali sijui kwa sababu katika misimu ya karibuni inaonekana ubingwa Simba, Yanga na Azam 2013.
Ukiachana na ubingwa huo wa kule juu, namaanisha kwa michezo anayocheza kuvuna alama tatu.
Lakini wana characters wako vizuri. Shehe, wako vizuri sana kwa sababu profile ya wachezaji wao ni wa kiwango cha juu. Unaposikia Nelson Munganga, Andy Bikoko, Heritier Makambo, Yakuba Sonye, kina Asiebu.
Lakini kuna angalizo hapo, tumesikia kile ambacho mwenzetu Musa Kawambo alimuuliza Mohamed Muya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna majina yale ambayo unaanza kuona yakitajwa sehemu mbalimbali, inanipa mashaka kwamba inawezekana kuna timu zikabomolewa.
Ndio. Watabora nako watachukuliwa. Sijui, lakini Muya alichojibu ndo makocha wengi wanajibu. Kama ukichukua dhahabu A, watatafuta dhahabu B waendelee kujijenga, ingawa ni changamoto.
Na nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukran jazila.
Naam, huyo ni Ramadhani Mbwaduke nilikuwa naye hapa akiweza kutupitisha katika michezo ambayo imepigwa leo katika ligi kuu ya NBC. Mimi ni Akida Kilango, huu ni Mshike Mshike. Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike. Kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 17 Serengeti Boys kimefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Nakivubo jijini Kampala nchini Uganda kujiandaa na mchezo wa pili wa michuano ya CECAFA kwa nia ya kufuzu AFCON dhidi ya Kenya utakaoanza saa 7 mchana hapo kesho. Taarifa zaidi na mwenzetu James Samuel kutoka Kampala.
Kutokea Uganda, Kampala, ambapo inafanyika michezo ya kufuzu AFCON chini ya umri wa miaka 17. Serengeti Boys mchezo wao wa pili ya makarata ile wanaenda kuitupa kesho dhidi ya maasimu wengine kutokea East Africa, na maanisha Kenya. Baada ya mchezo wa kwanza kupepetana na Uganda na ngoma kuisha 1-1, basi Kenya ndio ambaye anafata. Azam Sports imeweka kambi katika kambi ya vijana hawa kuweza kujua ni nini ambacho kimeendelea baada ya mazoezi ya mwisho hii leo, maandalizi yakoje? Wachezaji nyota wa kikosi hicho tumeweza kuwapata na kuzungumzia kile ambacho wamejiandaa na kipi ambacho Watanzania wanawaahidi.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumaliza salama mazoezi yetu ya leo ya mwisho, na tumeangalia makosa ambayo tumefanya ya mechi yetu ya nyuma na kuwafanyia kazi. Tumefanya vizuri na tunaahidi kesho inshallah kwa Mungu tutafanya vizuri tu.
Kwa namna ambavyo mmefanya maandalizi na timu yako ulivyoiona na unavyoiamini, kesho Watanzania watarajie nini?
Kesho Tanzania naahidi watarajia mazuri. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tuondoka na ushindi.
Kwanza namshukuru Mungu kwa mchezo wetu kumalizika wa Uganda dhidi ya Tanzania kuweza kutoa sare ya 1-1. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu mechi ilikuwa rahisi, ilikuwa ni tafu. Wachezaji wa Tanzania tulikuwa tunajituma kwa juhudi. Ukiangalia wa Uganda maumbo yao ni makubwa kuliko wachezaji wetu wa Tanzania. Unaona? Kwa mimi namshukuru Mungu kulingana na mchezo wetu wa kesho. Kwanza tumeweza kupumzika vizuri, tunajiandaa na mchezo wetu wa kesho. Ukiangalia makosa ambayo tulikuwa tunayafanya leo tumeweza kuyafanyia kwenye mazoezi, na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho na tutaweza kupata ushindi. Mimi nawaahidi wa Tanzania kesho tutapata ushindi.
Baada ya kuwasikiliza wachezaji muhimu wa kikosi hicho, tukapata muda wa kukutana na kocha mkuu mlinzi wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes, Agrey Morris Ambrose na yeye alikuwa na haya ya kutueleza.
Ni kweli kesho tunatarajia kucheza mchezo wa pili. Maandalizi mpaka sasa yamekamilika. Kilichobakia tu ni wachezaji kesho kwenda kutekeleza kile kilikuwa tumekiandaa kwa ajili ya michezo ya kesho.
Baada ya mchezo ule ambao Kenya wanaingia wakiwa na faida ya kukutazama, wakati unacheza dhidi ya Uganda walikuwepo jukwani wanatazama, unadhani wao wanaenda kuwa na faida ipi na tahadhari gani unazichukua, kwani wewe hujapata bahati ya kuwatazama?
Hizi ni mechi mbili tofauti, kwa hiyo kila mechi na approach yake. Ile mechi iliyopita tulicheza kutokana na jinsi ya Uganda anavyocheza, na hii tunajua Kenya tepu yao ni ipi, kwa hiyo na sisi tunajua tuingie design gani kwa kabili Kenya kuhakikisha tunafanya vizuri.
Kutoka katika kambi ya timu ya taifa hapa Kampala, Uganda, James Samuel, Azam Sports.
Na mara baada ya kuangalia ripoti hiyo kutoka kwake James Samuel, turejee tena hapa nyumbani. Mnyama Simba baada ya kutoka katika majukumu ya kombe la shirikisho Afrika, kesho saa 10 jioni atakuwa dimbani KMC Complex kukabiliana na Ken Gold FC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids na kiungo mshambuliaji Awesu Awesu wamezungumzia maandalizi yao.
We know Ken Gold is a team, and they've showed it in the last match against Namungo that how they started the match suddenly being 2-0 up.
Tunajua Ken Gold ni timu ambayo ilionyesha dhidi ya Namungo kwamba inacheza na washambuliaji wawili na ilianza kwa kuongoza magoli 2-0.
We've done our analysis now to and give the players the details of how we can manage to get Every match we go into the details of the opponent, but this we at home, it's more about us,
Tayari tumefanya uchambuzi wetu na kilichobaki ni kuwapa taarifa wachezaji wetu ni namna gani tunaweza kupata alama tatu. Kila mechi tunawachambua wapinzani wetu, lakini mechi hii tuko nyumbani na zaidi inatuhusu sisi.
imposing the type of game onto the opponent and forcing them into areas where we want them.
Tunapaswa kucheza kwa kuwa eneo la mpinzani, kuwalazimisha katika maeneo tunayotaka. Ni mechi ambayo tunatakiwa kucheza katika nusu ya mpinzani na kutokuruhusu mashambulizi ya kujibu kwa sababu ni hatari sana.
It's a match where we have to play the match in the opponent's half and not allow counter-attacks. They're very dangerous on the counter-attack.
Tunajua wanakuwa na washambuliaji wawili tayari kutumia nafasi hizo.
We know there's two strikers up front that are there ready to exploit the spaces.
Kila mechi ya anocheza Simba inakuwa ni mechi ya fainali. Kwa hiyo haijalishi Ken Gold wako nafasi ya ngapi au haijalishi wanacheza vipi. Wachezaji wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda kila mchezo ambao wanakutana nao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuna imani mchezo wa kesho utakuwa bora kwetu. Timu yoyote hata kama iwe mbovu vipi ikicheza na Simba inakuja timamu, inakuja kwa akili. Kwa hiyo hatujawahi kudharau mchezo wowote tangia tunaanza ligi, na hata Ken Gold sio timu mbaya au timu mbovu kusema labda wanakuja vibaya. Ni nafasi tu ambao wako nayo ni mbaya, lakini wana wachezaji wazuri na tunawaheshimu, tuna respect wachezaji ambao wanacheza Ken Gold na imani watakuja vizuri na watacheza vizuri kwa sababu wanakuja kukutana na timu ambayo kubwa zaidi yao.
Kwa upande wa kocha mkuu wa Ken Gold FC Omari Kapilima na mchezaji Haji Ugando wamekiri haitakuwa rahisi kucheza dhidi ya Simba hapo kesho kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC.
Tumejiandaa vizuri, tutachukua tahadhari kubwa. Simba ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, ina walimu wakubwa. Kusema kweli tumejiandaa vizuri kwa kupata matokeo kwenye mchezo huu wa kesho. Namna ambavyo tumejipanga, tunaenda kumaliza session moja ya asubuhi ya mchana ili kuweza kupata matokeo kwa mchezo huu wa kesho. Tumejipanga vizuri ili kuweza kuwadhibiti Simba ambao tunaheshimu ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Kwa kusema kweli saikolojia tumejiandaa vizuri kwa sababu kama nilivyosema tumefika jana, na kikubwa ni kufanya saikolojia, sio kufanya mazoezi jana, kufanya mazoezi wapi. Kwa hivyo tumejiandaa vizuri ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Kikubwa ambacho tunakizungumza kwamba kila mechi huwa zinafanana kwa sababu kuna pointi zile zile ambazo zinatakiwa, lakini kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba ni wachezaji ambao tunaweza kucheza na timu ambayo ukifanya makosa kidogo wanaweza kuadhibu. Kwa hiyo sisi tukiwa tunaongea kwamba tunatakiwa kupunguza makosa ili tusije tukaadhibika kwa fedhea. Kwa hiyo kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba tahadhari iwe kubwa katika mchezo wa kesho ukilinganisha na michezo mingine.
Wakati huo huo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema licha ya kutoka kwenye mchezo mgumu wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia, hakuna mchezaji ambaye amepata majeraha, hivyo kocha Fadlu Davids atakuwa na uhuru wa kumpanga mchezaji yeyote.
Mchezo na Ken Gold ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao. Ni ngumu sana kucheza na timu ambayo kwake yeye haina cha kupoteza. Ken Gold amekuwa na matokeo mabaya, lakini hiyo haiwezi kuwa faida kwa Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba Ken Gold iko namna ambayo anajitafuta apate matokeo mazuri. Anaweza akaamkia kwako Na akapata starter ya kwanza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na mpinzani ambaye ukimwangalia kwenye makaratasi, ukimwangalia kwenye msimamo ni mpinzani dhaifu, lakini tunapokuja kwenye dakika 90 sisi tunamtambua kama mpinzani tishio na mpinzani mgumu, kwa sababu hana cha kupoteza, kufungwa ameshazoea, maana yake anajilipua kwenda kutafuta matokeo, na kama haitoki, tumetoka kucheza mechi ngumu yenye intensity kubwa. Tunahitaji kupata ushindi ili kuendeleza wimbi la ushindi katika michuano ya ligi kuu ya NBC, lakini kuweka hai matumaini ambayo tumejiwekea ya kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo vijana wanaendelea vizuri, na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba katika mchezo wa juzi wa kombe la shirikisho, pamoja na ugumu wake na ukubwa wake, lakini hatukuweza kupata majeraha kwa mchezaji yoyote yule. Maana yake ni kwamba kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, Mwalimu Fadlu anayo nafasi kubwa ya kuchagua wachezaji wengi aliokuwa nao na kutengeneza mpango kazi ambao utakuwa na maslahi na Simba Sports Club.
Nao mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Ken Gold FC.
Kikubwa tunashukuru Mungu tumemaliza mechi ile, hatuna majeruhi, hatuna mgonjwa. Wachezaji wangu wote wako fiti, kina Yusuf Kagoma amerudi, wakina Abdulrazak Hamza amerudi. Ken Gold kesho anakuja KMC Complex. Sasa ile kazi tulompa Mwarabu mpaka akatoa goli 2-1, Ken Gold atakutana na kazi zaidi ya ile, kwa sababu sisi tunataka kombe la shirikisho, tunataka kombe la ligi kuu. Ken Gold hawezi kuzuia gorofa. Simba ni kama gorofa ambalo linabomoka.
Tumejipanga kwa sababu mwalimu ndio mwenye jukumu zito na benchi la ufundi na imani kwenye bodi nzima ya Simba Sports Club hawana kitu ambacho watakocha wamekikosea, kwa sababu ukiangalia kwamba kwenye mechi iliyotoka imetufunza vitu, tumefanya makosa kama Shomari Lufondo, kitu alichokifanya ni mistake ambazo za kimpira, hakuna beki asiyekosea, na siku zote mchezaji mzuri anafanya mistake na anakosea. Kwa hiyo yale tunaweza tukasema kwamba benchi la ufundi, kocha watakuwa wamevifanyia kazi, watakuwa wamemweka sehemu nzuri, saikolojia yake itakuwa imerudi. Wana saikolojia nadhani ndani ya Simba wapo.
Mpira kuheshimiana, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, mpira ni kuheshimiana. Sisi kama Simba tutaingia kwa kumheshimu Ken Gold, tutacheza mpira. Tunahitaji matokeo, lengo ni matokeo. Unajua kwenye mpira hata kama ikiwa timu ndogo, ikiwa timu iko na shuka daraja, haimaanishi kwamba ndo timu mbovu. Huwezi kujua kesho atakuja nao na mbinu gani, ila sisi kama Simba Sports Club, timu kubwa, tunaamini tutachukua pointi 3 kwa jinsi tulivyojiandaa, kwa sababu wakati tunajiandaa na mashindano ya kimataifa pia tulikuwa tunajiandaa na ligi.
Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amethibitisha kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama na kiungo Azizi Andambwile wataukosa mchezo wa Alhamisi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mashujaa FC utakaochezwa uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam.
Kwenye mchezo huu tutawakosa baadhi ya wachezaji kadhaa ambao wao kwa mujibu wa taarifa ya daktari wetu Moses Etutu wamepata majeraha tofauti tofauti, kwa hiyo hatutakuwa nao. Mmojawapo ni Clatous Chota Chama ambaye yeye alipata maumivu ya mkono kwenye mechi yetu dhidi ya TP Englebert Mazembe. Alipoingia tu uwanjani, kawa nakumbuka itokea incidents, akaruka juu kwenda kuanguka chini. Alivyoruka juu kuanguka, sehemu yake ya kiwiko hii ikawa kama amepata shida, lakini aliweza kuvumilia kwa dakika zote akacheza na akamaliza mchezo, lakini hali yake haikuwa nzuri. Baada ya kufanyia vipimo, alhamdulillah, imeonekana hajavunjika, lakini alipata shida kidogo sehemu hiyo, kwa hiyo hatutakuwa naye kwenye mchezo huu. Mchezaji mwingine ni Azizi Andambwile, bado yeye hajarecover 100% kurejea kwenye timu. Shadrack Boka bado ni 50 kwa 50, tunasubiri taarifa sasa ya kutoka department yetu ya utimamu wa mwili wa wachezaji kutupa go ahead kama anaweza kutumika au aendelee kuongezewa siku nyingine kwa ajili ya kupona kabisa, arudi kuwatumikia mashabiki na wanachama wa klabu yetu sambamba na wenzake.
Naye golikipa nambari 1 wa Yanga Djigui Diarra yuko hatihati kuikabili Mashujaa FC kutokana na majeraha yanayomsumbua.
Hali ya golikipa wetu namba 1 Djigui Diarra ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wetu wa Champions League na baada ya dakika 45 za kwanza alishindwa kuendelea na mchezo, akaingia Khomeini Abubakar. Kwa mujibu wa taarifa ya daktari, Diarra pia naye yuko 50-50. Bahati nzuri jeraha ambalo lilikuwa linamsumbua mwanzoni ilikuwa ni hamstring. Kwa Tukawa tuna mashaka pengine amepata tena shida ya nyama, lakini baada ya vipimo bainika alipata shida kwenye sehemu yake ya kigimbi na sio shida kubwa sana. Kwa hiyo na yeye ni 50-50. Daktari atushauri kama atumike au mwalimu ampe nafasi golikipa mwingine. Uzuri sisi Young Africans ni magolikipa wazuri wote watatu. Atakipata nafasi atakaa golini kama alivyokaa Khomeini Abubakar, kama ambavyo anakaa Msheri wakati mwingine, watakwenda kupambana kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya Mashujaa. Tumeona Mashujaa wamekuwa na tambo nyingi mitandaoni, wamekuwa na mikwara mingi mitandaoni, wametumia ujumbe kwamba tujiandae kisaikolojia, na tuwaambie tu Mashujaa wajiandae pia kuipokea Young Africans ikiwa na hasira zake, ikiwa na dhamira ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwa mzuri, mchezo wa kuvutia, na atakayejiandaa vizuri inshallah ataondoka na matokeo mazuri.
Wakati huo huo Ally Kamwe amesema ukiacha kumsajili kwa mkopo mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars katika dirisha dogo la usajili, wataongeza wachezaji wengine ili kuimarisha zaidi kikosi chao.
Young Africans mapema kabisa tulikamilisha usajili wa Israel Patrick Mwenda kutoka Singida Black Stars, na usajili huu ulikuwa ni usajili wa mkopo mpaka mwisho wa msimu. Na nitumie fursa hii sasa kuwaambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, nimekuwa nikipokea simu na message nyingi, watu wakiuliza kama kuna maongezeko mengine kwenye kikosi chetu. Taarifa rasmi baada ya kupata ripoti kutoka kwenye idara yetu ya ufundi kufika kwenye ofisi yetu ya mtendaji mkuu, ni kweli yako maeneo ambayo uongozi wa Young Africans utakwenda kuyafanyia kazi kwa maana ya kuongeza baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chetu. Kwa yako maeneo yameainishwa kwenye ripoti hiyo na yatakwenda kufanyiwa kazi. Kujibu swala la msingi, sio tu Israel Patrick Mwenda ambaye tutamuongeza, wako wachezaji wengine ambao tutaongeza pia katika dirisha hili dogo. Naamini mashabiki na wapenzi wa klabu Young Africans shauku yao kubwa si kutaka kujua tu nani anaongezeka, ni nani anaongezeka na anakuwa na impact gani kwenye timu yetu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Young Africans tuwe watulivu. Dirisha dogo ni gumu kidogo kwa sababu inahitaji umakini, inahitaji concentration kubwa sana ili uweze kupata mchezaji mzuri sokoni. Normally dirisha dogo ni gumu sana kupata mchezaji akiwa hana mkataba. Wengi wanakuwa na mikataba na katikati ya msimu manake timu zao zinawategemea. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa marefu kidogo kwa sababu ya bei na nyakati zenyewe ili uweze kupata mchezaji. Lakini uongozi unafanya kazi nzuri so far. Ndani ya kipindi kifupi kama tulivyokubaliana, sisi hatutasubiri mpaka dirisha lifungwe.
Ali Shabani Kamwe huyo ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Na sasa moja kwa moja nikupitishe katika kile ambacho tulikuuliza kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii. Lipo swali ambalo tulikuwekea na nitakusomea swali hilo. Tuliandika Simba kuivaa Ken Gold FC kesho, Yanga kuikabili Mashujaa FC Alhamisi NBC Premier League. Je, unazitazamaje ama unaitazamaje michezo hii? Tutazame sasa kile ambacho umetuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii, tukianzia na upande wa Instagram. Carl Aucho anasema anategemea mchezo wa Simba na Ken Gold utakuwa ni mgumu kwa maana Simba wametoka mashindano ya kimataifa, wamepumzika siku mbili tu, lakini wanahitaji pointi 3 ili wapande juu mwa msimamo. Wakati huo Ken Gold wana mechi 7 hawajapata ushindi, hivyo wataleta upinzani kuona kama watavuna chochote kitu. Lakini Carl Aucho pia amerudi kwa mara nyingine tena, anasema Yanga nao wana umuhimu wa pointi 3 kwa mechi za hivi mbele, kwa maana ukiangalia ratiba yao ni ngumu, hivyo kila mechi watacheza kwa intensity kubwa ya kupata matokeo. Mashujaa nao msimu huu wamejipanga mno, pengine wataleta challenge kubwa sana kwa Yanga na tutashuhudia mabao mengi. Wakati Patrick Jailo kutoka Green City Mbeya anasema kutokana na mwendelezo wa matokeo ya kushangaza kwenye NBC Premier League, mechi zote sio nyepesi hata kidogo. Anafikiria kuona atakayejiandaa vizuri na kutoruhusu makosa ya kimpira ndiye atakayeibuka na ushindi. Hayo ni maoni ambayo ameweza kutuandikia kupitia akaunti yetu ya Instagram. Lakini sasa tuelekee Facebook. Yohana Nyanginywa wa Mufindi Iringa anasema kikubwa timu hizi mbili zisiende na matokeo yao mfukoni, kiufupi wakajitume. Ligi yetu ipo level zingine kabisa, timu za kupigwa goli 5-6 hazipo siku hizi kwenye ligi yetu. Wakati Alex Mavuji wa Mtwara anasema kwa maoni yake hizi mechi hizi Za Simba na Yanga zijazo anaamini zitakuwa ngumu kwa kuwa wametoka katika mashindano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho Afrika ambapo wametumia nguvu nyingi sana, hivyo wajipange vizuri, maana watakutana na upinzani katika ligi yetu pendwa ya NBC Premier League. Wakati Allen Johnson anasema mechi yao itakuwa ngumu sana, Ken Gold wamepoteza michezo mingi, watataka wafufukie kwa Simba. Bila shaka huyu ni shabiki wa mnyama Simba. Na sasa tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia X, zamani Twitter. Roy David anasema Yanga anaona wanarudi kwenye kiwango chao, anawapa nafasi kubwa ya kushinda, ila kwa Simba anahisi bado watakuwa na mawazo. Wakati mwalimu Maulidi Manyama wa Tarime anasema zitakuwa mechi ngumu sana kwao, wote wametoka kutumia nguvu kubwa kimataifa, wasipojihadhari Mende anaweza kuangusha kabati la suti. Wakati DOG anasema kila mtu ataendelea alipoishia. Hayo ndiyo maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii tulipokuwa tumekuwekea swali, nawe pia unaweza kusoma comment yako tunaweza kuisoma hapa kwa kushiriki kujibu kile ambacho tutakuandikia kwa siku zijazo. Kabla ya kuelekea katika mapumziko mafupi, ni kufahamishe kile ambacho tutakuwa nacho mara baada ya kurejea. Gwiji wa soka Ronaldo de Lima ajitosa kuwania urais wa chama cha soka nchini Brazil. Na wazee wa mapigo na mwendo Mashujaa FC waiwinda Yanga ligi kuu ya NBC. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya Mashujaa FC ipo jijini Dar es Salaam ikiendelea na mazoezi ya kujiandaa kuivaa Yanga katika mchezo wa ligi kuu NBC utakaochezwa Alhamisi uwanja wa KMC Complex. Meneja wa timu hiyo Athmani Amir Athmani ameeleza hali ya kikosi jinsi ilivyo.
Mashujaa ipo Dar es Salaam hivi sasa kujiandaa na mchezo wetu kati ya Young Africans na Mashujaa ambao utachezwa siku ya Alhamis tarehe 19 katika dimba la KMC Complex. Mashujaa imejiandaa vizuri kwa sababu ukizingatia Yanga ni timu kubwa, timu yenye quality kubwa ya wachezaji, timu bora, na Yanga ametoka kupoteza mechi kadhaa. Kwa hiyo hivi sasa tunakwenda kukutana na mtu ambaye anatafuta hasa kuwa katika nafasi ambayo alikuwa ameipoteza hapo mwanzo. Lakini pia sisi Mashujaa tumejiandaa kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu tunatafuta pointi tatu za muhimu ambazo tunaweza tukaiweka timu yetu ya Mashujaa katika nafasi nzuri katika kuelekea ile duru la awali kumalizika. Lakini pia Mashujaa ina wachezaji wazuri ambao tayari wako na mwalimu mzuri aliyewapangilia vizuri wachezaji na aliyefanya mazoezi vizuri kwa ajili ya mchezo wetu na Young Africans ambao utakuwa tarehe 19. Nawakaribisha sana mashabiki kuja kuangalia mchezo mzuri na mchezo utakaokuwa mkubwa.
Baada ya kumtazama meneja huyo wa timu Mashujaa, anaungana tena hapa na Ramadhani Mbwaduke kwa ajili ya kuweza kutazama mchezo ambao utapigwa Alhamisi. Tumesikia kile ambacho Ali Kamwe amekizungumza kuelekea katika mchezo huu. Kwanza golikipa Djigui Diarra hatakuwa sehemu ya mchezo kutokana na majeraha aliyopata kule Kongo. Chama pia hatakuwepo, lakini Mashujaa nao pia umeweza kumsikia meneja wake akizungumza namna walivyojipanga kuelekea katika mchezo huo. Tutegemee mchezo wa aina gani katika dimba la KMC Complex ukiwa ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kucheza wa ligi kuu ya NBC pale?
Tarajia mechi nzuri yenye ushindani kwa sababu kwenye makaratasi mpaka sasa inaonyesha katika ligi kuu nzima, Akida na watazamaji wako, timu inayoongoza kufika kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga ni Mashujaa, wamepiga mashuti 129. Yanga iko nafasi ya tatu kwa sababu baada ya Mashujaa kuna Pamba Jiji, alafu ndio inakuja Yanga. Yanga imepiga mashuti 115. Lakini ya kulenga lango Yanga ndio namba 1 kwa sababu imeshapiga mashuti ya kulenga lango 63. Mashujaa ni ya 4 imepiga mashuti ya kulenga lango 58. Bahati mbaya kwao, uwezo wao kubadilisha nafasi kwa mabao ndio umewasumbua kwa sababu wanabadilisha tunasema goals conversion rate kwa 9%. Yanga wao kwenye mashuti waliopiga 115 kufunga kwa mabao 16, maana yake uwezo kubadilisha mabao ni 14%. Sasa Mashujaa tatizo hili tu ndio linawasumbua, lakini wanafika sana. Sasa ukisikia Djigui Diarra ana shida, maana yake kina Kobeni na Msheli atakayepata nafasi lazima awe makini, kwa sababu Mashujaa ndio timu namba 1 hapa tunapozungumza. Sio Yanga, sio Simba, sio Azam. Ni Mashujaa ndo wanafika zaidi kwa wapinzani. Ila sasa kubadilisha hizo nafasi mabao ndo tatizo.
Ulikuwepo sehemu ya wale waliokuwa wakitazama kile ambacho kinaendelea katika maoni ambayo wametuandikia mashabiki, watazamaji wetu kupitia kile tulichouliza katika swali letu.
Yeah. Yeah.
Mashabiki wengi wanazungumzia kutumika kwa nguvu kubwa kwa timu hizi mbili, Simba pamoja na Young Africans wakiwa wametoka kwenye michezo ya kimataifa.
Yeah. Ndio. Kimataifa.
Kwa kuwa tunazungumzia Young Africans, nishati kubwa alitumia katika mchezo dhidi ya TP Mazembe.
Yeah. Yeah.
Hiyo inaweza kuwa na athari katika mchezo wao Alhamisi.
Sidhani sana dhidi ya Mashujaa na haiwezi kuwa excuse kwa sababu unajua unapozungumzia Simba Yanga si timu kubwa. Timu kubwa sifa yao ni pamoja na kwa vikosi vipana. Yaani hao ina wachezaji wengi bali na vikosi vipana. Sababu unaweza kuwa na wachezaji 30 wengi lakini huna kikosi kipana kwa sababu ubora katika nafasi uko finyu. Lakini Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji zaidi ya mmoja katika kila nafasi wenye ubora. Wanao uwezo wachezaji walioanza wakapumzika wote wakacheza wengine bado wakadaiwa na mashabiki wa Yanga, management ya Yanga, benchi la ufundi la Yanga litawadai wachezaji litoe matokeo yale yale, kwa sababu huwezi kupata nafasi kuchezea Yanga ukiwa wewe hauko kamili kamili. Kwa hiyo sidhani
Kwa wale watakaopata nafasi, unahisi watakuwa sasa na kitu cha kumuonyesha kocha ili waweze kuingia katika kikosi cha kwanza au hata kuchallenge namba hapo?
kabisa, na hilo ni la msingi, kwa sababu vinginevyo kwa nini wamesajiliwa wachezaji wa ubora wa hali ya juu katika kila nafasi? Ni kwa ajili ya matukio kama haya, kwa sababu timu kubwa demand inakuwa kubwa, wanahitajika sana, michuano mingi wanashiriki. Kama hivi ligi kuu bado kuna kombe la shirikisho, bado kuna michuano ya kimataifa. Hao wachezaji wazuri wanakuwa katika timu za taifa pale wanapohitajika, ndio maeneo kama haya. Akikosekana mchezaji A, B ukipata nafasi utahitajika uonyeshe kile kile walau walichoonyesha A, na ndio maana upo katika timu kubwa.
Kushukuru kwa sasa Ramadhani Mbwaduke, lakini usiondoke. Kaa pale, baadaye kidogo nitakuita tena hapa.
Usijali, tuko pamoja, usijali.
Naam, na kama unavyofahamu Tanzania, Kenya na Uganda ni waandaaji wa fainali za CHAN 2024 ambazo zitafanyika 2025. Kuelekea katika michezo hiyo itakayopigwa itakayoanza Februari mosi hadi Februari 28 mwakani. Mapema leo nilizungumza na waandishi wetu kutoka Kenya lakini hapa Tanzania ili kufahamu namna maandalizi yalivyo.
Kwanza kweli kumekuwa na manongonezo katika mtandao akisema kwamba yaweza kuwa Kenya inyang'anywe hosting ya CHAN, ila hapo jana karani mkuu katika wizara ya spoti alikuwa na interview kwenye one of the local dailies, kisha akaahidi na kuambia Wakenya kwamba hakuna barua yoyote ambayo imeandikwa kutoka CAF kuarifu Kenya kwamba kuna hiyo possibility ya kutoa hosting rights kwa Kenya na kupeleka kwa nchi nyingine. Kwa hivyo akaomba na akasihi Wakenya wote na wanahabari wote wasieneze hayo maneno, watu watulie. Kenya iko within the deadlines ya matarajio, iko within the timelines ambayo wamepewa na CAF ya kuwa tayari katika hosting ya CHAN. Kwa hivyo alisema mambo yako sawa na watu watulie, wasikuwe na manongonezo.
Naam, nikushukuru sana Cyril. Lakini nikija sasa kwako Zani, umekuwa ukizunguka maeneo mbalimbali, sijajua Wakenya wamejiandaa vipi katika kuweza kuzichangamkia fursa za kibiashara kwa wageni ambao watakuja hapo Kenya kwa ajili ya fainali hizi za CHAN zitakazoanza mwezi wa Februari.
Mwezi uliopita kati ya tarehe 27 na tarehe 30 mwezi Novemba, kulikuwa na maafisa kutoka CAF ambao walikuwa wamekuja kufanya ukaguzi, na ukaguzi huu haukuhusisha tu hali ya viwanja, bali ulihusisha pia miundombinu pamoja na hoteli, barabara. Na moja kati ya vitu baada ya kutoa ripoti yao walitoa ni kwamba hali ya barabara iko sawa, hali ya hoteli iko sawa, kwa sababu ya mashindano makubwa na watu watakuja, kuna wale wageni, kuna timu ambazo zitahitaji mahali pa kulala, lakini pia kuhakikisha tu kwamba wanafanya kila wanalopasa ili kuhakikisha tu kwamba, kwa sababu pia watakula. Kwa hivyo ni moja kati ya vitu walivyosema maafisa wa CAF ni kwamba hoteli ziko sawa kabisa, mahali kuko salama, na hoteli hizo ni za watu binafsi ama pia mashirika. Kwa hivyo watu wamejipanga vizuri sana kuchukua hii fursa ya kuhakikisha tu kwamba wanajiendeleza kwa namna moja au nyingine kwa kutumia hii fursa ya mashindano ya CHAN mwakani.
Lakini vipi kwa upande wa maandalizi ya wachezaji? Umekuwa ukizungumza na makocha, wachezaji mbalimbali, unakuwa ukikutana nao.
Tanzania inajipanga vipi sasa ili isiwe mwenyeji tu bali iwe ni mshiriki wa kweli katika fainali hizi?
Kwa kweli maandalizi yamekuwa makubwa sana. Ukitazama kwanza ushindani wa ligi yetu tu utaona ukweli wa jambo hilo, lakini utaona uzito wa jambo hilo. Ligi imekuwa na changamoto, imekuwa na upinzani mkubwa, ushindani umekuwa mkubwa, kila mchezaji anaonyesha kipaji chake, kila timu inaonyesha upinzani wake, ushindani kwa timu zote kuanzia kubwa mpaka chini. Hivi sasa umekuwa ukishuhudia hilo. Changamoto kwa timu kubwa kwenda kwa timu ndogo, timu ndogo kwenda kwa timu kubwa, kila mmoja anaonyesha uwezo. Hii yote ili mradi kupata nafasi, hasa kuitwa katika vikosi vya timu zao za taifa ambazo kwa baadhi ya wachezaji timu zao zinashiriki michuano hii ya CHAN, waweze na wao kupata nafasi ya kujiuza zaidi. Kila mmoja, kila kocha unayemgusa anakuambia ni fursa kubwa kwao.
Naam, ni mahojiano hayo ambayo niliyafanya mapema leo na waandishi wetu kutoka Kenya lakini pia hapa Tanzania. Tukiendelea kutazama Mshikemshike, Simba Sports Club ni timu pekee ya Tanzania ambayo imewahi kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974, mashindano ambayo sasa yanaitwa Ligi ya Mabingwa Afrika. Katika mwaka huo Simba ilicheza dhidi ya Ghazl El Mahalla ya Misri na ikapoteza kwa mikwaju ya penalti 3-0 baada ya kutoka kwa jumla ya magoli 1-1 katika michezo yote miwili ya nusu fainali. Mchezaji wa zamani wa Simba Hamisi Kisiwa, ambaye sasa ni mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo, amezungumza na Hassan Mvula kuhusu historia ya Simba na mashindano ya kimataifa.
Historia inahitaja Simba kuwa ndio timu pekee ya Tanzania iliyofika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika. Unaweza ukatukumbusha kikosi cha mwaka 74 kilichofika nusu fainali na Mehara?
Naweza watu wawili watatu tukapishana kidogo, lakini nakumbuka goalkeeper alikuwa Mambo Sasa. Namba 2 alikuwa Baraza, namba 3 akacheza Kajole. Hapa katikati alicheza Athumani Juma nadhani na Alomwitu. Alafu hapa akasimama Halidi Abedi na Haidari na nadhani na Gumbo. Huku tukaenda na Basi Dilunga, tukaenda na Kibadeni. Hapa alicheza Sabu na Wile Mwaijibe. Hao ndio inawezekana wawili watatu tukakosea, lakini hao na walioanza labda na kwa kuchomekea, sio kwa kuchomekea. Huyu CEO wetu namuona sasa, mtoto wa baba yake mzazi anaitwa Sakuru, Adam Sakuru alikuwepo kwenye huo mchezo.
Naiona hii picha hapa, na mtazamaji, kwa faida yako, niko katika makao makuu ya ofisi za Simba hapa. Ukiingia tu unakutana na picha ambazo zinaonyesha kumbukumbu. Kisiwa, labda kwa haraka haraka, mmoja baada ya mwingine unaowakumbuka kwenye picha.
Huyu Sadi, Haidari, Kibadeni, Dilunga, Marehemu Gumbo, hao wengine picha inagiza kidogo, lakini hao walikuwa key element katika huo mchezo.
Hii picha ilipigwa wapi na ilikuwa mwaka gani?
Hii picha itakuwa kunako 74 kwa sababu mfumo wa hizi jezi tulitengeneza katika 74 73. Na sikumbuki hii picha ni kama ni wapi, lakini inaweza kuwa Karume au Mwanza kwa sababu mfumo wa uwanja ni hapo.
Miaka ya 70. Ukiangalia tu kwenye hii picha hapa juu unaona namna ambavyo jukwaa lilivyosheheni. Ni miaka ya 70 hii. Tanzania soka imeanza kupendwa miaka mingi sana. Angalia tu wewe mwenyewe alafu utaona namna ambavyo umati ulivyofurika. Kisiwa, picha inayofuata hapa, kwa mujibu tu wa maelezo, washindi wa timu hao ni Sunderland, ilikuwa ni mwaka 1966 hii. Washindi wa kombe la FAT.
Ni kweli hii ni washindi wa kombe la FAT na mimi nilishiriki. Na wewe nikupe homework tu nitizame mimi niko wapi hapa. Lazima ufeli hapa.
Nitafeli. Sababu hapo unaonekana ulikuwa kijana sana. Hebu tuonyeshe hapo wewe uko wapi? Hamisi Kisiwa. Na kwa faida
Huyu marehemu Hassan Mambeta, marehemu Baraka. Hao ni huyu ni Tari Musa. Mbaraka Salumu nakumbuka alikuwa goalkeeper wa timu ya taifa. Na huyo Hassan Mambeta, huyu marehemu Choteka, Atibu Mtoto, ni miongoni mwa watu ambao walishiriki huo mchezo.
Naam, ni mambo ya mhenga hayo na Hassan Mvula. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea.
Ni Mshikemshike, bado upo nami Akida Kilango. Timu ya Amani FC kutoka kata ya wilaya ya Bunda mkoani Mara imetoa ubingwa wa michuano ya Bulaya Cup mwaka 2024 na kupata kitita cha shilingi milioni 2, huku Town FC ikijinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 kwa kushika nafasi ya pili katika michuano hiyo. Tungane na Augustine Mgendi kwa taarifa zaidi.
2024. Asanteni sana, asante sana.
Ni msimu wa 10 wa michuano ya Esther Bulaya ambayo imekuwa ikifanyika katika wilaya hii ya Bunda hapa mkoani Mara, ambapo inaelezwa michuano hii imekuwa chachu kwa vijana mbalimbali kuonyesha vipaji vyao, lakini kwa sasa kuna baadhi ya vijana ambao wamepata nafasi ya kucheza ligi kuu ya Tanzania Bara.
Kiukweli kabisa, Bunda mna vipaji vingi sana, lakini sifa ya vipaji vya Bunda nikisema bila kupongeza kazi nzuri inayofanywa na rafiki yangu, inayofanywa na pacha wangu, inayofanywa na kamanda wangu Esther Amos Bulaya, nitakuwa nimewakosea sana. Kwa nikupongeze mno, na tuna la kujifunza kwenye eneo la michezo kupitia kwako.
Esther Bulaya kila siku inakuwa na kila siku hamasa inakuwa, na kama mnavyoona timu zinajifua. Fainali ya mwaka jana walikuwa watu tofauti na sasa hivi wamekuja watu tofauti. Kwa hiyo kikubwa na mimi pia naendelea kuona changamoto zilizopo, tuendelee kuzifanyia kazi. Kitu kingine ambacho nafikiria ni pia kuwasaidia waamuzi kwa ajili ya kwenda kwenye kozi mbalimbali. Hilo nimepata ombi kwa ajili ya kufanya hivyo, lakini tutaboresha zaidi pia timu za netball na basketball ziendelee kuongezeka, na inshallah Mungu akijalia mwakani zawadi zitaongezeka.
Michuano kwa msimu huu imeboreka sana. Mdhamini ameongeza udhamini, kila timu ilipata jezi seti moja, soksi, mpira na gloves, na vile vile pia alitoa na mipira ya mashindano, na pia ameongeza token nyingine ya mfungaji bora atakuwa na zawadi yake ya shilingi 100,000, kipa bora 100,000, lakini pia na MVP wa mashindano haya atapata 100,000. Kwa mashindano yameboreka sana, yamependeza sana.
Timu ya Kasala FC imetoa ubingwa wa mashindano ya Dr. Samia Kyela Super Ndondo Cup yaliyoandaliwa huko mkoani Mbeya na kushirikisha jumla ya timu 64. Kakuru Msimu anakuja na taarifa zaidi.
Ni mashindano yaliyoonekana kuwa na mvuto kwa wapenzi na wadau wa soka wilayani Kyela ambao muda wote walifurika kwenye uwanja wa New Kipija Arena kushuhudia fainali hiyo. Waswahili husema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hatimaye mshindi amepatikana baada ya kushuhudia kimputepute kutoka timu shiriki.
Kwenye hatua ya awali mashindano haya yalikuwa ni mtoano kwa kucheza mechi za nyumbani na ugenini, ambapo timu iliyopata matokeo mazuri ilienda hatua inayofuata. Baada ya kukamilika kwa mechi za awali, zilipatikana timu 16, ambapo tarafa Ntebela timu 8, tarafa Unyakyusa timu 8, ambapo mdhamini wa mashindano haya ndugu Baraka Mwamengo alitoa jezi seti 16 kwa ajili ya timu zote 16 zilizofuzu hatua hiyo. Baada ya hatua 16 bora, mashindano yaliendelea hatua robo fainali na baadaye nusu fainali. Timu nne zilizoingia hatua ya nusu fainali ni Kapasiula kutoka Mpunguti Katumba Songwe, Lupaso kutoka Ipinda, Kasala kutoka Mwaya na National Boys kutoka pale Makwale.
Sisi kwanza shughuli zetu, kampuni yetu inajihusisha na shughuli za ujenzi wa barabara pamoja na miundombinu kwa maana ya majengo. Lakini tuliita Dr. Samia Kyela Super Cup kwa sababu ya fursa mbalimbali ambazo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo amejitokeza kama wakandarasi kutuwezesha wakandarasi wa ndani. Kwa hatuna zawadi nyingine nje ya kumpa zawadi kama hii ya kuunga mkono zile juhudi ambazo anazifanya katika kuendeleza vijana, lakini pia katika kuendeleza michezo kwa nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana kampuni ikaita jina la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Kyela Super Cup ili kuenzi kwa yale anayoyafanya, na asi tuunge mkono juhudi za serikali ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais.
Mbali na kuinua vipaji, mashindano haya pia yalilenga kufahamiana miongoni mwa wachezaji ambao kimsingi waliyapa uzito wa pekee. Na hatimaye katibu tawala wilaya ya Kyela Sabrina Humudi ameyafunga rasmi na kuwapongeza wachezaji.
Kwa timu zetu ambazo zimeweza kushiriki mashindano haya tangu awali, nyinyi wote ni washindi, lakini kwenye mashindano lazima mshindi apatikane mmoja tu, na ndilo ambalo limetokea siku ya leo.
Nawapongeza sana kwa kuweza kushiriki. Michezo ni ajira, lakini pia ni burudani na ujenzi wa afya zetu.
Ukiachilia mbali kuibua vipaji, mashindano haya pia yanaikumbusha jamii kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kupitia kauli mbiu isemayo michezo ni furaha na michezo ni afya. Kakuru Msimu, Azam Sports.
Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshikemshike. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango. Katia hapo.